Naam, hujambo na karibu sana mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo. Jina langu ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media, na mimi niko hapa kukujuza zile taarifa za kimichezo. Kama kawaida ni kwamba sasa hivi taarifa ambazo tunazo ni kuhusiana na habari au tetesi mbalimbali za usajili. Kama tunavyojua ni kwamba zimebaki siku chache au zimesalia siku chache dirisha la usajili liweze kufunguliwa kwa hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premier League. Lakini ni kwamba timu mbalimbali tayari zimekwisha kuanza kutafuta wachezaji ambao watahakikisha kwamba dirisha linapofunguliwa tu wanaweza kuwasajili. Na miongoni mwa wachezaji ambao leo hii nipo nao hapa au nina taarifa nao au na taarifa zao hapa ni kuhusiana na mchezaji ambaye anakipiga kunako klabu ya Tabora United. Na hapa tunamzungumzia mshambuliaji ambaye ni hatari kweli kweli. Hapa tunamzungumzia Chikola, miongoni mwa wachezaji ambao waliwasumbua sana Young Africans walipokutana kwenye mchezo wao wa ligi kuu pale kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Na mchezaji huyu bana anahusishwa sana kujiunga na miongoni mwa timu za hapa nchini Tanzania kwa maana ya miamba wa soka hapa nchini Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga. Wanahusishwa kujiunga na mchezaji huyu ambaye ni fundi kweli kweli, miongoni mwa wachezaji ambao ni zao la Azam FC. Lakini cha msingi kwa ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe ni kwamba unabonyeza tu maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha tu zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo na kuwa unazidondosha hapa hapa na wewe unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Ni kwamba fundi wa Tabora United, mshambuliaji huyu fundi kweli kweli, ni kwamba anahusishwa kujiunga na Dar Young Africans, na hii imetokana na ubora na mwendelezo mzuri wa kiwango chake. Tunakumbuka mchezaji huyu aliweza kufunga mabao mawili kwenye ushindi ambapo walikuwa ugenini dhidi ya mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Premier League. Hapa tunazungumzia Dar Young Africans, na mchezaji huyu alifanikiwa kupachika mabao mawili kwenye mchezo ambao waliondoka na ushindi mnono wa mabao 3-1. Na mchezaji huyu amekuwa na mwendelezo mzuri sana, sio tu kuwafunga wananchi, lakini pia anaendelea kutembeza dozi wanapokutana na timu nyingine kunako ligi kuu ya NBC Premier League. Na Dar Young Africans wameona isiwe tabu, ni mara baada ya kuweza kuwafunga ndio wamekubali kwamba aliwafunga, lakini pia wanahitaji huduma yake kunako kikosi chao. Na hii imetokana na kushindwa au wachezaji waliopo kunako kikosi cha Young Africans kushindwa kuonesha vile viwango ambavyo watu wengi walivitarajia. Kama tunavyojua ni kwamba Young Africans wana washambuliaji wengi sana, lakini mpaka hivi sasa ni kama wachezaji hao wanasuasua au wana viwango vya kusuasua. Kwa hiyo Young Africans wanaendelea kufanya usajili au kutafuta wachezaji ambao wataendelea kuleta ushindani kunako kikosi chao cha kwanza. Na ishu kubwa pia ni kama tunavyojua Young Africans watakuwa wakipeperusha bendera ya Tanzania kunako michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo wanataka kufanya kikosi chao kuwa na upana zaidi, lakini pia sio upana tu, lakini pia kuwa na wachezaji ambao hawatazidiana sana kiwango au kuwa na wachezaji ambao wataisaidia timu hiyo kuweza kuleta mafanikio. Bwana, ni hayo tu ambao nilikuwa nimeweza kuandalia kunako upande wa tetesi za usajili hasa kunako klabu ya Dar Young Africans. Lakini kama kawaida ni kwamba kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Na njia ni rahisi, tunabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada.